Maridhao kwa ndugu yangu Mwambino. Umeandika makala ndefu ujio wa nyimbo zako mpya, umeandika makala ndefu ujio wa kubeba mziki wa Bongo Flava. Nikwambie, kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda. Muda ukipita huwezi kurudisha nyuma. Inawezekana ulikuwa msanii mzuri sana siku za nyuma, inawezekana ulikuwa msanii bora kwenye performance, kuimba, kila kitu ulikuwa mzuri, lakini muda ukipita umeenda. Sasa hivi ni zama za kina Chino, sasa hizi ni zama za kina Marioo, sasa hizi ni zama za watu wakali kina Harmonize. Sasa wewe unapojitokeza na kuandika Insta story kusema kuwa unakuja kwa kishindo, unajidanganya. Usijiumize nafsi yako, utakuja kuangukia pabaya. Muda wako umepita, mshukuru Mungu, endelea kuwa mwekezaji kwenye mziki. Wewe mwangalie mtoto kama Chino alivyokuja yule. Mtoto kama Chino mwangalie na performance yake anazofanya. Mtu kama Harmonize Australia anajaza sold out. Mtu kama Marioo, mapenzi ya kwake, nyimbo za kwake, wewe utatuimbia nini? Harmonize ameacha kuimba mapiano miaka miwili iliyopita. Wewe leo unatambulishia piano yako. Leo ndio unatambulishia piano yako eti ki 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 eti kweli miaka mitatu Harmonize ameacha kuimba mapiano, wewe unakuja kuimba leo. Imagine, John uko sawa? Muda umeenda kaka. Tafuta vitu vingine, baki kuna uwekezaji. Mbona unafanya vizuri kuna uwekezaji? Mziki mwachie Harmonize, the king of Bongo Flava. Ni hayo tu mdogo wangu.